Bana, kupitia BonaTV exclusive interview kubwa kubwa ambazo zinadondoka kipande hiki hapa kupitia kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic, mtu pekee ambaye nahakikisha kukuletea zile zote ambazo zinatokea. Tupo na Trap Queen, nyama mkali, Nai. So size yao ni aje?
Awote mzuka.
Uko vizuri sana tu. Eh bana, huu nyama huu unaitwaje huu? Cheki mpaka chini.
Eh bana, mambo ni old school.
Au sio?
Jordan fulani hivi, suruali fulani ya jeje, shati fulani la shule, ni unyama.
Unazingatia sana kodi Nai. Kitu cha kwanza ukiwa unataka kutoka kwenda kwenye mtoko unakuwa unazingatia nini?
Yani lazima nijue juu navaaje, navaaje chini. Kwa hiyo naweza hata nikavaa jeans au nikavaa na slippers simple ambazo zinaeleweka, vibegi fulani, miwani. Kwa hiyo na vitu fulani hivi vya Kinyamwezi.
Kitambo sana ulikuwaga na yani kwenye nywele unaweza kukuta leo kuna nywele nyekundu, kesho kijani, blue. Sasa hivi kidogo kama umepotezea hivi.
Nimepunguza kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinani keep busy. Nilikuwa najaribu pia sometimes kuvaa mawigi, sio tu kila siku napaka rangi. Kwa hiyo nabadilika badilika, kama leo nimevaa kofia, utaelewa kama utanikuta nimevaa kofia.
Tarajia kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Aiye ya wote.
Awote.
E bana Nai, so size yao ngoma kali. Alafu baadaye ndo ngoma ya kwanza kwenye management ya Akida OG mwenyewe kabisa.
Nakubali ya.
Nini kinakuja baada ya so size yao?
Makubwa.
Makubwa kama yapi?
Maku.
Nai, wengi wamekuchukulia kwamba Nai, yani kama walikuwa wamedharau fulani hivi baada ya kukuona umeingia kwenye game. Lakini binafsi nimeona umefanya vizuri na mpaka kudiriki kufanya show kubwa kwenye matamasha makubwa kama ya Wasafi tumewasha. Wakati umefanya show walianza kudiss baadhi ya watu. Nini reaction yako baada ya kushuka kwenye stage au kusikia ile story?
Me I don't mind. Yani kitu nachojifunza mi as always kwenye maisha. Kama kuna kitu nafanya mtu akakwambia kwamba no, haijakaa sawa. Kwa hiyo unaenda kuifanyia kazi kwamba haijakaa sawa, unachambua A B C D. Ina maana lazima utaona kama kuna mapungufu au labda ni chuki za watu. So mimi napenda pia comment za no ili niweze kuwa strong zaidi. You understand? Yeah.
Umejipangaje sasa? Kwa sababu niliona moja kati ya comment ambayo takuja huko baadaye. Alicomment Gigi, alisema uende Coco Beach na ufanye mazoezi, kwamba it means kwamba yani kwamba haujafika labda level za waimbaji.
Sasa ngoja nikuulize, muziki wangu mimi unamhusu nini? Yani anaongelea kama nani? Yani kama nani?
Anasema kamdogo kake ambaye ulitamani kuwa nao.
Hajawahi kuwa, siwezi kuwa na dada kama yule. Hajawahi kuwa dada yangu hata siku moja. Wala hawezi kuwa dada yangu bro. Mimi dada zangu ni watu wenye heshima zao bro. Hawezi kuwa sister yangu hata siku moja. Yeah.
Na ni kweli Amber ndo alikupokea mjini? Amber Lulu.
Hivi unaweza kuamini kitu kama hicho?
Mimi sijui. Wewe ndio wa kutusanua.
Mimi nimekuja mji. Kwanza nataka nirekebishe kauli moja. Hata interview mtu atakayeiona, watu ambao wananifahamu wakina Nskana, wakina Aba, mimi nilikuja kushuti video ya Aba. Ya, na, not Aba, nilikuja kushuti video ya Darasa CMG, Maisha na Muziki, na ile video ndio ilinitoa mimi. Kwa hiyo nilikuja kushuti huku, na after that kwa sababu mama yangu kwao ni huku. So nikawa moja kwa moja nimehamia huko. Swala la kusema ikanileta, hajawahi kunileta bro. Of course.
Na labda katika maisha yenu akina dada, labda ulishai labda kushare naye, labda mliwahi kuishi sehemu moja, labda ama stories zilienda, labda mlisaidiana vitu vikubwa ile kisichana na Amber Lulu kama Gigi.
Story ni ndefu, lakini sasa mara nyingi wanakuaga tu kama Amba alikuwa ni mteja wangu, of course, anakuja kupaka rangi. Sio mteja wangu, yani ni mwana anakuja yani ofisini, kwa hiyo siwezi kuongelea sana hiyo. Yeah.
Ushikaji sasa hivi story na wale wadada wawili vipi? Zinaendelea au ndio kila mmoja kalabuyu?
Sina story na mtu bro, mimi na story na watu wangu na mitikasi yangu. Yeah.
Labda chochote cha kuambia kuhusiana na hii, labda kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba kumbe Nai mwenyewe kaletwa na Amber tu mjini. Unaongea nini?
Mi mjini kwetu Dodoma, understand, ila mama yangu mimi kwao ni hapa. Sawa, mimi bibi yangu kafariki miezi mitatu iliyopita, amezikwa hapo makaburi ya Magomeni. Sisi kwetu ni hapo Magomeni kwa bibi yangu, Magomeni na Tandale. Kwa hiyo hamna mtu alionileta mjini. Mimi nilikuja mjini kushuti video ya Darasa Maisha na Muziki. Na ndo one of the video ambao imenipeleka mbele. Na as always hamna watu ambao hawajui, ambao hawajui ni wachache, lakini watu ambao wanajua kina Skana, kina Darasa, kina Malio, kina nani wanajua hivyo. Kwa hiyo hiyo story ni ya uongo.
Ni kweli kwamba katika labda unavoandika comment zako, captions zako, yani unatafuta kiki ili uongelewe mziki wako uende mbele?
Kama comment gani au caption gani?
Labda uliandika kwamba walishuku kwamba ulimdisi Amber Lulu, baadhi ya watu wakaunganisha caption yako ile ambayo uliandika kwamba nanili mwanajeshi sijui, yani ile caption ile. Ni kweli?
Sikumbuki, lakini nategemea kama yeye aliandika mashambulizi atakuwa alijibiwa. Kwa sababu mimi huaga sinaga tabia ya ukorofi wala kugombana na mtu. Kiona mtu nimemjibu ujue yeye ndo anazingua of course.
Nimependa by the way ulivyoenda tumewasha tour Dodoma. Niliona ile Nay Queen, yani vibe ilikuwa la kutosha, yani matambala mixer picha. Hivi ilikuwaje? Wale ni wanawako washikaji zako ambao uliball nao kipindi hicho, ama ulienda tukakuta mashabiki wamefanya kitu kama kile?
Nilienda nikakuta watu wamefanya kitu kama kile, na ni kipindi niko hotelini walikuja watu wengi sana. Japokuwa sikuweza kuwa nachukua videos kamera, maybe watu wangeona kwamba huyu anatengeneza story, lakini ni watu wengi walikuja pale hotelini wakanipa zawadi, na wengine wanachuo ambao walikopo vyuoni walitoa zile kitambaa, wengine wakatoa picha share. Kwa ni shout out, mimi ni Dodoma Queen, kwa vitu kama hivyo ni vya kawaida.
Queen.
Yeah.
Nai, niliwahi kuona posti yako, uliposti kwamba na wewe ni moja kati ya wahanga ama wanawake ambao uliwahi kupata kipigo kwenye mahusiano. Kwa nini ulikaa kimya? Hapo ndo kaja ukatoa baadaye zile picha zile.
Ile caption kama ulielewa nilisema kwamba nitaiongelea. Kwa hiyo nafikiri muda wake sio sahihi.
Ulipigwa sana.
Unaweza ukapigwa kidogo ukavimba kawaida.
Kama mara ngapi?
Ndio maana nikasema ile picha iliambatana na caption ambayo naweza nikaiongelea siku nyingine, sio leo.
Sasa kwa nini ulitupostia afu haujatupa tena utamu wote?
Nikafuta kwa sababu haikuwa na umuhimu wa kupostiwa hapo, nilikurupuka.
Kwa sasa hivi hakupigi.
Umeelewa? Nani ananipiga?
Kwa sasa hivi yani ambao uko naye.
Sina mahusiano, I'm single as always.
Na akitokea sasa
Ukinipiga huwezi kunipiga yani. Unanipigaje?
Trap Queen wote, chochote cha kuambia mashabiki
Wote. Napenda sana eti na nini, napenda sana kushukuru support yao, na support yenu ni muhimu pia BonaTV. Kwa hiyo waendelee kunisupport, vitu vingi vinakuja, to get ready. Ayeye.
yeye wote.
Bye.
Nai Queen, BonaTV, Saleh Classic.